Kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto mchanga katika kaunti ya Bungoma sasa zimeonekana kuzaa matunda baada ya maambukizi hayo kupungua kutoka asilimia 14 hadi asilimia 8 chini ya mwaka mmoja uliopita. Na kama anavyoarifu Wanji Sostin, kwa miaka miwili iliyopita watoto 100 wenye wazazi walioathirika na virusi vya ukimwi kwa sasa wako katika hali nzuri bila maambukizi hayo.
Kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti nchini ambazo hukumbwa na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Zamani watoto ambao ni malaika waliokuwa wanazaliwa walikuwa wanajipata pabaya baada ya kuambukizwa na mama zao virusi hivi kutokana na kutokujua mbinu za kuzuia wakati wa ujauzito, kuzaa na hata kunyonyesha. Ila sasa serikali ya kaunti imepiga hatua kukabiliana na jinamizi hili. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha kufuzu kwa watoto 100 ambao wamehitimisha miaka 2 bila ya kupata maambukizi ya virusi vya HIV, hasa baada ya kuzaliwa na kina mama walioathirika, mshirikisho wa masuala ya ugonjwa wa ukimwi katika kaunti ya Bungoma Kennedy Bomji amesema ni kutokana na ushirikiano wa washikadau ambao umefanikisha asilimia ya maambukizi kupungua pakubwa.
Now our rates estimates, we are at 8.6%. That is where we are. You can imagine this is now the step we have met, and we are really anticipating to come below 5 as we go by next year, I believe. We are putting interventions, and like I had mentioned, this is a collaborative effort. You cannot succeed alone unless you bring in the community component.
Kauli sawa na hiyo imetolewa na Betty Stati anayesema kuwa kama idara wanashirikiana na washikadau wengine katika juhudi za kuhakikisha maambukizi haya yanadhibitiwa kikamilifu.
And during this process of following these children through, we ensure that there are some interventions that are happening. They are given prophylaxis, and we also test their blood. It's called PCR. So we test them at birth, we test them at 6 months, then we test them at 6 weeks, and then we test them every 6 months until complete cessation of breastfeeding.
Baadhi ya kina mama wanaosaidia kutoa huduma kwa waathiriwa wa virusi vya HIV wamesisitiza kuwa ugonjwa wa ukimwi bado ni changamoto kwa jamii, wakiwataka wakazi kujitolea kusaidia waathiriwa.
Main challenge we are facing is relocation. Relocation, you follow up the mother, you find the mother relocated. One main reason for relocating, others are because of stigma, others are relocation because of job issues, and then marriage failed.
Kama hao watu wachafanyiwa disclosure inakuwa shida. So kitu ya kwanza ya muhimu tukipata client, to make sure hao watu wamefanya disclosure, ndio tutakuwa na easier work.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.